Katika oparesheni hiyo, wafanyabiashara watatu Mathias Kazungu, mfanyabiashara wa vilainishi vya vyombo vya moto, Robert Polepole na Omari Njovu kwa nyakati tofauti wamejikuta kwenye wakati mgumu kwa kukiuka sheria za biashara.
Hizi mashine diesel engine for agricultural use. Hizi una risiti zake?
Baadhi zipo, ndio wameenda kuziangalia huyo kijana.
Anauza mpaka engines, lakini kwenye leseni yake yeye anauza vilainishi vidogo tu hapo mbele, maduka mbele, lakini huku ni miradi, ni biashara kubwa.
Lakini baada ya kuangalia tuliona kwamba ana laini mbili za biashara.
Ndio,
Ana hii ya biashara ya kuuza vitu tunaita sundries, lakini anauza sub wholesale, ni sub wholesale. Lakini wakati huo ana laini nyingine ya pub ya biashara.
ndio,
Sasa baada ya kumwangalia na kumkagua, tukaona ana manunuzi makubwa.
ndio.
Kuna container ambalo lina vifaa vya gym ambapo vya gym ambapo kwa maelezo yake ni kwamba ndo anategemea kuja kuifungua, lakini bado kwa taarifa za TRA hajazileta rasmi.
Vifaa vya gym. Ndio. Unauza bidhaa gani dukani?
Nauza vifaa vya simu na simu pia.
Kuna baadhi ya wafanyabiashara sio waaminifu, wanaandika leseni moja ya bidhaa nyingine, wanachouza ni bidhaa tofauti, tena ni bidhaa nyingi za mamilioni, mamia ya mamilioni. Nini kinafanyika? Wanachelewesha maendeleo kwa kutokulipa kodi.
Mkuu wa mkoa wa Geita amesema zoezi hilo ni endelevu kwa mkoa mzima na tathmini ya fedha kwenye maghala 14 yaliyofikiwa katika mji mdogo wa Katoro itawekwa bayana na TRA baada ya kumalizika uchunguzi wake wa kina. Esther Sumira, Azam News.